Mheshimiwa Masache Njelu Kasaka atafuatiwa na Mheshimiwa Anatropia Lwehikila Theonest. Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina ajiandae.
Nashukuru Mheshimiwa Spika, nami kupata nafasi niweze kuchangia kwenye wizara hii muhimu sana, hasa inavyogusa maisha ya Watanzania wengi kwa ujumla. Nami niungane na wenzangu kuipongeza Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, Naibu Waziri, Katibu Mkuu pamoja na wataalamu wote waliopo ndani ya wizara hii. Kwa kweli wanafanya kazi kubwa na sisi kama Watanzania tunaiona. Tulipitia kipindi kigumu hapa katikati cha changamoto kubwa sana ya umeme, lakini tumeona kwa ushirikiano mkubwa ambao wamekuwa nao na kazi kubwa ambayo wameifanya, leo hii changamoto ya umeme imekwisha. Lazima tuwapongeze sana kwa hili, kwa kweli mpewe maua yenu. Lakini pamoja kwamba uzalishaji umekuwa ni mkubwa, bado sasa hivi nguvu kubwa sasa tuweze kuelekeza kwenye usambazaji pamoja na usafirishaji, kwa sababu wananchi wa sasa hivi wao wanachotaka kuona umeme unapatikana. Leo tunawaambia kwamba uzalishaji kule upo wa kutosha mpaka tuna ziada, lakini wanapoona baadhi ya maeneo umeme unakatika wanakuwa waelewi, kwa sababu tu aidha changamoto ipo kwenye usafirishaji, hasa kwenye miundombinu au kwenye usambazaji. Kwa hiyo niombe sana tutenge fedha na bajeti ya kutosha kwenye usafirishaji na kwenye usambazaji ili wananchi wetu hawa waweze kunufaika sana na huu umeme. Lakini jambo la pili, kwenye upande wa REA. REA wanafanya kazi kubwa, sisi sote tumekuwa mashahidi, tunawapongeza na wao, tunampongeza DG wao kwa kazi kubwa ambayo wanaendelea kuifanya, na tunaomba waongeze nguvu hasa ile maeneo vijiji ambavyo bado havijafikiwa na umeme, na nguvu kubwa iweze kuweza kwenda kwenye vitongoji ili wananchi wetu waweze kunufaika. Mimi kwa wilayani kwangu Chunya bado nina changamoto, baadhi ya vijiji bado havijaweza kufikiwa na umeme, na hapa tunapozungumza sasa hivi takribani kata tatu bado hazijaweza kupata umeme. Kata ya Lualaje ambayo ina vijiji viwili, kijiji cha Lualaje na cha Mwiji, tayari miundombinu imeshafika pale na transformer imeshafungwa, lakini bado umeme haujawashwa. Wananchi wanauliza ni lini sasa umeme pale utawashwa ili waweze kunufaika na umeme, kwa sababu wameusubiri muda mrefu sana. Na wakati mradi huu unapelekwa kwenye kata ya Lualaje, wakati unapelekwa mwanzoni kulikuwa kuna kwenye mipango hakukuwa na shule ya sekondari, lakini hapa katikati tupata shule ya sekondari ambapo haikuwepo kwenye mpango wa kupeleka umeme wa REA. Niombe sana wizara na watu wa REA tuifikishie umeme sekondari ya Lualaje ili na wenyewe waweze kunufaika wakati mkandarasi bado yuko site, ili na wananchi hawa waweze kuweza kunufaika. Lakini kata nyingine, kata ya Mafyeko pamoja na kata ya Kambikatoto, hizi kata zote mbili hizi bado wenyewe hazijaweza kufikiwa na umeme kwa sababu mkandarasi aliyekuwepo mwanzoni alipata changamoto na mkataba wake ukawa umesitishwa, na taarifa nilizokuwa nazo amepatikana mkandarasi mwingine. Niombe sana serikali impe nguvu mkandarasi huyu hapa huyu, tumsukume kwa nguvu kubwa aweze kukamilisha mradi huu kwa wakati, kwa sababu wananchi wa kata hizi za Mafyeko pamoja na Kambikatoto wanauhitaji na wanausubiri umeme huu kwa nguvu kubwa sana. Mheshimiwa Spika, pamoja na umeme huu kwenda kwenye vijiji hivi, lakini sisi pia kule wilaya yetu ya Chunya sisi pia ni wachimbaji. Tuna mradi wa kupeleka umeme kwenye maeneo ya wachimbaji, hasa wachimbaji wadogo. Mradi unakwenda, lakini spidi yake mpaka sasa hivi toka mradi umeanza takribani huko kwenye asilimia 28 mpaka 30. Niombe sana serikali tuweze kupeleka fedha za kutosha ili tuweze kuwafikia hawa wachimbaji wengi zaidi, ili umeme uweze kufika maeneo yao na wao waweze kunufaika na uzalishaji hasa wa madini ya dhahabu uweze kufanyika kwa uzuri zaidi, tuongeze pato la taifa kwenye upande wa uchimbaji. Lakini pamoja kwamba Chunya tunapata umeme, lakini umeme tunaopata pia unakuwa ni mdogo, kwa sababu kwenye chanzo cha umeme cha Mwakibete, substation Mwakibete mpaka Chunya mjini ni umbali takriban kilomita 150. Kutoka Chunya mjini mpaka mwisho wa wilaya yetu Kambikatoto takriban kilomita 300 zinafika. Kwa hiyo tuombe serikali ilikuwa ina mpango wa kupeleka substation maeneo ya Makongorosi pale, tuombe ipate fedha ipeleke substation pale ili wananchi hao waweze kupata umeme mkubwa na wa uhakika na uzalishaji uweze kuendelea vizuri zaidi. Mheshimiwa Spika, nizungumze swala la gesi la CNG. Sisi kama kamati tuweza kutembelea maeneo kadhaa Dar es Salaam ambako kuna vituo kadhaa vya kujaza hii gesi kwenye magari, na mwitikio wa wananchi sasa hivi umekuwa ni mkubwa sana, lakini changamoto ambazo tumeziona kubwa sana ziko mbili.
Gharama kubwa sana ya kubadilisha mfumo huu kuweka mfumo wa gesi kwenye magari ni mkubwa. Tuombe serikali ione namna ambavyo inaweza ikapunguza kodi kwenye vifaa hivi vya gesi kwenye magari iweze kuwa kidogo, ili wananchi waweze kupata au kufunga mifumo hii kwa gharama nafuu. Lakini jambo la pili, kuhakikisha kwamba vituo hivi vya kujaza gesi viweze kuongezeka. Tumesikia kwenye hotuba vituo, mpango wa serikali kuweza kuongeza vituo, lakini tunaomba sana serikali ifanye jambo hili kwa nguvu kubwa na kwa uharaka, kwa sababu uhitaji wa wananchi ni mkubwa. Tulikaa pale tukaona watu wanakaa masaa mawili masaa matatu kwenye foleni ya kujaza gesi. Kwa kweli kwenye uchumi wa nchi mtu kama masaa mawili kusubiri kujaza gesi, kwa kweli jambo halikubaliki. Tuombe tuone namna ambavyo tuichukue jambo hili kwa udharura wake, tuongeze vituo hivi ili wananchi hao wasikae muda mrefu. Lakini la pili yake, kwa kuwa sasa tunaenda kwenye kutumia gesi kwenye magari, tuanze na sisi kwenye magari ya serikali. Imekuwa serikali kila siku inatuambia, lakini utekelezaji wake unakuwa unaenda kwa kusuasua. Serikali inapoagiza magari yake sasa hivi aje kwenye mfumo wa gesi moja kwa moja, ili wao ndio wa kwanza kuweza kutumia hii gesi, na wakitumia hii gesi itatuwezesha sasa hata hawa wawekezaji binafsi ambao wanaenda kufungua hivi vituo wanakuwa na uhakika wa magari kuwa mengi, hasa magari ya serikali ambayo yatajaza kwenye vituo vyao. Lakini pia pamoja kwamba sasa hivi tumeanza hasa sasa pale kwa Dar es Salaam, sasa tuende kwenda kwenye miji mikubwa ikiwemo Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya, ili wananchi wengi zaidi waweze kunufaika nayo mfumo wa gesi. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika, na mimi naunga mkono hoja.
Asante sana.